Alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat faamma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Kada'bi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina fa'akhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa bado tuko katika tafsirul Quran, tunaogelea na kutembelea bustani hili la suratu Ali Imran. Fanaktatifu min kulli bustanin zahratan wa min kulli hadiqatin wardatan, ala sabili ya kufahamishana ayatin jalilatin karimatin linai wa linafham ma naqra'uhu ahyanan fi salati wa fi qira'atina lilqur'ani alkarim. Tumefika katika aya ya 7 baada ya kuieleza aya ya 6, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Tukasema maana huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha ni utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, utengezaji wa sura, vimo vya watu, rangi za watu, hali za watu, yote ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna muhandis aliyeajiriwa kwenda kufanya kazi hii, wala hatokei atakayekuja kuwa mzuri wa kuumba kama Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu, ametukuka Mwenyezi Mungu, mbora wa wenye kuumba, mbora wa wenye kutengeza, mbora wa mwenye kufanya mambo kuwaliko wale wenye kufanya. Kama kuna watu wanatengeza, watatengeza vyote, lakini hawezi wakaumba kama Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ahsanul khaliqin, amemuumba mwanadamu ahsan katika khilqa ambayo hakuna mfano wake. Allah, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsanul khaliqin, amemuumba mwanadamu katika ahsan sura, amemuumba mwanadamu katika sura iliyo nzuri, umbile lililo bora kabisa. Mshairi anasema undhur ila hadha almar'a wa qul man shaqqa fihi basara. Undhur ila hadha alinsan, mtizame huyu mwanadamu alafu mpeleleze sana mwanadamu, mtizame vizuri macho yake, masikio yake, maumbile yake. Waqul, jiulize, man shaqqa fihi basara, ni nani aliyemchana akamweka macho katika sehemu ambayo ameiweka, akamweka pua pahala alipoichagua, akaweka uso pahala alipochagua, na nywele na masikio na meno na mdomo na viungo, kila kiungo akakiweka kwa mizani pahala alipokiweka.
Anakwambia dhaka huwa Allah, hiyo ni kazi ya Allah, alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin balighatin muqtadira. Huyo ni Allah anayeweza kuumba kama hivyo, ni yeye tu. Yani mikono iko sawa, hakuna mkono mmoja kwa mwanadamu mrefu unafika kwenye magoti, mwingine mfupi, wala sikio moja limeshuka kidogo, lingine limepanda, wala jicho moja limeshuka hivi, lingine limepanda, au lingine kubwa au lingine dogo, au mguu mmoja mrefu au mwingine mfupi, au macho akayachukua akaweka kwenye magoti. Yani Mwenyezi Mungu kila kitu amekiweka pahala pake. Ndio maana anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na ahsan mubalagha, ahsan katika umbile bora zaidi, zuri zaidi. Hakuna kama umbile alilopewa mwanadamu, hakuna kama umbo lako wewe na mimi ambaye ametuumba mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka. Kwa hiyo ni mzuri wa kuumba, ni mzuri wa kutengeza. Ndio maana katika baadhi waliotusomesha, iko katika vitabu vya tafsir, mtu mmoja alimwambia mkewe, anti taliqun, wewe umeachika. Taliqun katika lugha ya Kiarabu haya maneno hayaji hata kama unaongea na mwanamke, hayaingii tau tahnith. Taliqun, hamilun, haidun, tahirun. Hata mwanamke huwezi kumwambia anti taliqatun. Hizi ni katika fawaid za kilugha. Au kumwambia anti tahiratun au anti haidatun, la, zinakwenda hivyo hivyo, tahirun, haidun, taliqun, hamilun. Kwa hiyo kamwambia mkewe anti taliqun, mke wangu ushaachika, in lam takuni kalqamar, kama hutokuwa mzuri kama vile mwezi ulivyokuwa mzuri, basi umeachika. Hii ni talaka wanaita ulama ulfiqhi talaka ya kutundika, ile talaka ambayo inawekewa masharti, ile kama wanavyopiga nazo vijana wetu wake zao siku hizi. Mke wangu bwana, nilimwambia ukitoka ukienda harusini ndio talaka yako, alafu katoka. Sasa nimekuja shekhe kuuliza vipi, ni talaka kweli? Na bado mkewe anampenda, anaanza kuhangaika. Ndiyo, maadamu umeweka sharti, ile talaka itatuka kwa ile sharti ambayo umeiweka. Siku yoyote ukitoka bila ruhusa yangu itakuwa talaka yako. Akitoka bila ruhusa itakuwa talaka kweli, kwa sababu hii talaq ni muqayyadun bidhalika shart, fa idha waqa'a dhalika ash-shart faqad waqa'a at-talaq. Umeitundika wewe, ole wako, usitundike tundike vitu tu. Wengine waambia bwana, ukija ukizini siku yoyote ndo talaka yako. Sasa wanawake wengine ndio wakitaka talaka kama apewe ndo anafanya hivyo kweli. Yani society yetu imegubikwa na wimbi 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 zito. Kuna haja ya kurudi katika madaris, tukakaa tukasoma fiqhi zetu, tukasoma dini yetu vilivyo, ili yasitokee mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Kwa hiyo akamwambia anti taliqun in lam takuni kalqamar, mke wangu umeachika talaka, ikiwa hutokuwa mzuri kama mwezi ndo talaka yako. Kwa hiyo sharti kwamba usiachike, uwe mzuri kuliko mwezi. Yule mkewe akafungasha virago vyake akaondoka akaenda kwao. Sasa mzazi wake yule mwanamke alikuwa ni alim, ni faqih, mwanachuoni. Mbona umerudi nyumbani mama? Namuuliza binti yake. Niambia nimeshaachika. Kivipi? Kaambia mume wangu kaniambia kama sitokuwa mzuri kama mwezi basi itakuwa ndo talaka yangu. Sasa mimi na mwezi, mwezi ni mzuri zaidi, ni upate wapi mimi uzuri kama wa mwezi? Nimeachika, ndo talaka imeshapita. Baba akampeleka kwa kadhi mtoto wake, kaambia hebu kadhi, nipe masala haya. Mtoto wangu anasema akaambiwa kama hatakuwa mzuri kama mwezi ameachika. Je, imetuka talaka au la? Kadhi akamwambia haijatuka talaka. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu binti yako ni mzuri kuliko mwezi. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, sisi tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi. Hii sigha ya ahsan, sio hasan, ahsan. Maanake kuna muhimu na aham, kuna hasan na ahsan. Hii imepita.
vizuri vyote vingine vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu ndio umbile zuri zaidi, bora zaidi. Kwa hiyo huyu kaupita mwezi kwa uzuri wake. Rudi kwa mumeo. Wahalumma jarra, na vitu vingine kama hivyo mfano wake, vikiwa vitapata dalili kama hizi, basi kutakuwa hakuna talaka. Akarudi nyumbani. Mahala shahid ni kwamba sisi tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba wengine eti hujiona kwamba si wazuri, wanatisha, mpaka ukasikia eti kuna mashindano ya urembo na mashindano ya kutisha, nani atakuwa na sura mbaya zaidi kuliko mwingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wote katika umbile zuri, maadamu hakukuumba kama komba mwiko, hakukuumba kama kunguru, hakukuumba kama nyoka, hakukuumba kama gorila, hakukuumba kama kima, hakukuumba kama mdudu, basi wewe ni mzuri na uko kama hukupata hili umepata hili, kama hukupata lile umepata hili, lakini sura yako, umbile lako ahsanu taqwim. Man alladhi yaf'alu dhalika wa amalu hadha, ni amali gani? Amalu man hadha, taswiru man hadha? Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, la ilaha illa hu al-azizu al-hakim, mshindi mwenye hekima kabisa. Leo tunaingia katika pati moja ambayo tumeiacha jana ya aya yetu ya 7, nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, madha yaqulu al-haqqu jalla fi ula, huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuteremshia wewe juu yako kitabu. Tasema ikitajwa kitabu tu bilghalaba, watu wote wanajua ni Qur'an. Tulipiga mfano huo. Qur'an imeteremshwa juu yako ewe Muhammad. Walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat, katika hicho kitabu kuna aya zinazoitwa muhkamatun. Hunna, hizo muhkamat, ummul kitab, ndio asli ya kitabu na sheria, ndio mama. Ummu shay yani asluhu. Ukisikia hii bwana ndio mama, moto wote, umeme wote unatoka hapa, huyu ndo mama, maana ndo asli yake. Kwa hiyo hizi aya zinazoitwa muhkamatun ndo asli ya kitabu, ndio mama yake, ndo cream yake. Hunna ummul kitab wa ukhar, na ndani ya hiyo hiyo Qur'an kuna aya nyingine mutashabihat. Hizo sio muhkamat, ni mutashabihat. Mutashabihat yani kama zinababaisha hivi katika kuzifahamu kwake, yani huzifahamu mpaka utafute msaada, tena msaada wenyewe utatoka kwa zile muhkamat. Sasa nini tofauti kati ya aya muhkamat na mutashabihat? Ni zipi aya mutashabihat na zipi aya muhkamat? Ulama wanatuambia asli ya neno al-ihkam, muhkam, yani al-man'i, al-man'i, kuzuiwa. Ukisema hakamta shay'an yani mana'tahu, kwa hiyo kama ni kukifunga, wathaqta shay'an bil ihkam, hakamtu alayhi, au umemhukumu mtu, hakamtu alayhi bisijni, nimemzuia hatoki huyo, nimemfunga. Ndio masdari au ni mushtaqati na katika neno la ihkam. Kwa hiyo huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun. Kwa hiyo tunakwenda katika asli ya neno al-ihkam, kumbe ni man'i, ni kuzuia. Na hizi aya ni muhkam liannahu tamnauka au muniat, zimezuiwa kuja kukuelewesha wewe jambo ambalo ni kinyume na mradi wake, liko wazi kabisa. Muniat min azaighi wazalali wa khilaf almurad, ndo maana yake, zimezuiwa kutokana na kuonesha khilafu ya mradi wake au malengo yake. Kwa hiyo zimezuiwa hivyo, ndo wanasema ulama tafsir. Katika kitu kinachokusaidia kujua tafsiri ya Qur'an ni ulumul ala. Ya mwanzo ni lughatul arabia. Ulumul ala siku zote tunazungumza Lugha ya Kiarabu, sarfa, nahau, balagha, hizi zote ni ulumul ala, usul na vitu vyao ni ala, ni tools, ni zile silaha. Kama unakwenda zako kusaka, zile silaha za kuweza kuwinda. Unakwenda zako baharini, zile silaha mshipi na ndoano. Unakwenda zako kulima, zile jembe na nini, vitu vyote vile. Kwa hiyo katika elimu kuna silaha zake, ulumul ala. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo ulama wameweza kujua tafsiri ya Qur'an ni kuwa bari'una fi lughati al-arabiyya. Wanasema katika neno la kuonyesha kwamba ihkam ni alman'i, ni maneno ya Jarir. Jarir ni shair katika Bani Abbas, na hawa ni manguli katika watu wa balagha, shuara. Mpaka katika Qur'an kuna sura inaitwa Suratu Shuara, na hiki kitabu kimekuja ni miujiza, kwa sababu nazala fi zamani albulaghai walfusaha, wameshuka kitabu hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa watu wenye kujua kusema, mafasaha, wenye balagha ya hali ya juu, maneno yao ni mazito. Kwa hiyo Qur'ani ikaja ikawa challenge. Kwa hiyo kila asri utakuta kuna watu waliokuwa wanajulikana, wanatajika, yani yusharu ilaihi bilbanan, kwamba yule bwana katika mlango huu mashaallah. Sasa wakati wa Bani Abbas kulikuwa kuna washairi watatu, mmoja akiitwa Jarir, mwingine akiitwa Farazdaq na mwingine akiitwa Akhtal. Huyu Akhtal ni Mnasara, Mkristo, lakini kwa lugha ya Kiarabu alikuwa hodari, na hawa wenzake wawili katika wale Waarabu waliokuwepo katika zama hizi za Bani Abbas walikuwa mahodari sana. Ukisoma adabu, wewe kijana Muislamu ambaye unafuatilia masomo ya dini, ukienda katika somo la adab, haya majina utayasikia sana, Farazdaq na Jarir, kwa sababu ni watu ambao Farasai Rihan, kulikuwa kuna competition kati yao. Huyu yani kuna yale malumbano alhaja, na wanasema Farazdaq alikuwa ni mtamu wa maneno, lakini amepitwa na Jarir katika lianahu kana hajaun, yani katika kupiga mwenzake marungu na nini, alikuwa hodari zaidi katika ile system za malumbano makubwa. Ala kulli hal, utastarehe ikiwa unapenda lugha ya Kiarabu na adab, ukiwasikiliza hawa watu katika muallakati zao, katika abiyat na shairi zao. Sasa mmoja katika shairi zake huyu Jarir aliwahi kusema, akasema: abani hanifata ahkimu sufahaakum inni akhafu alaikum an aghdaba. Anawaambia Bani Hanifa, e Bani Hanifa, ahkimu sufahaakum, wazuieni vijana wenu wasiokuwa na akili. Sufaha, safihi ni mtu mpuuzi mmoja hivi. Kwa hiyo Jariri anawaambia Bani Hanifa, labda walikuwa wanamchallenge, wanamrushia mabango, kama hivyo vijana wanavyosema leo. Yani kulikuwa kuna mambo yanatoka upande wa Bani Hanifa wakimfanyia haja au hija nani? Jarir. Sasa Jarir alikuwa anawapoza, anaambia nyinyi hamjanijua mimi ni nani. Na kwa hakika ulimi wa Jarir katika haja ilikuwa ni kama upanga. Anawaambia ahkimu sufahaakum, wazuieni wajinga wenu, wazuieni watoto wenu, wazuieni wapumbavu wenu. Yani hao wanaonirudi, hao wanaoniambia maneno, hao wanaonitukana, hao wanaonitusi, watoto wenu wazuieni. Ahkimu yani imna'u sufahaakum fa inni akhafu alaikum an aghdaba, mimi nikikasirika mtatafuta pahala pa kutia sura zenu. Ndo kama maana yake. Maana yake naogopa msije nikakasirishwa na vineno neno hivyo wanavyorusharusha hao watoto wenu ambao hata kusema bado hawajaweza kusema vizuri. Nadhani hawajamjua vizuri Jarir ni nani. Kama wanataka kumjua Jarir wamuulize Farazdaq, wamuulize Lakhtal, ndipo watakapomjua Jarir ni nani. Haya yote yalikuwa yanatokea enzi za manguli wa kishairi. Almutanabbi siku moja aliletewa habari, akaambiwa inna fulanan yahjuk, umesikia fulani bwana anakutukana huko, anakusema sana. Na Mutanabbi ni nguli katika washairi wale, tena wale migogo. Mutanabbi wa fulani bwana anakusema sema kwa hujasikia beiti zake 1 2 3. Almutanabbi akamwambia dhalika su'lukun, huyo ni mpumbavu mmoja tu. Yuridu an arudda alaihi fayadkhul at-tarikh, anataka ni mradi nirudishe tusi kwa tusi ili apate kutajika, aingie katika historia kwamba na yeye kapata kusemwa na Almutanabbi. Haya ni mambo ya adab ambayo yanapatikana kule kwa hawa nguli wa lugha waliokuwa wanafahamiana vizuri. Sasa vikitokea vile vishairi vitotototo vidogo vidogo vilivyokuwa vinajifundisha namna ya kusema, vinaparamia migongo ya hawa nguli, walikuwa wenyewe wanatambua. Wakija wakipewa habari zao, wao husema dhaka sa'lukun, huyo ni mmoja katika wezi fulani wapita njia waliokuwa hohe hai laim malimbukeni fulani, yuridu an arudda alaihi fayadkhula tarikh, kwamba mimi nikimradi huyo tu atakuwa kishaingia katika history, kwamba katajwa na yeye na katika jumla ya watu ambao radda alaihim hadha albatal, na yeye atakuwa ameingia. Achana nao achana nao. Mahala shahid kwa wale wenye kufuatilia tafsiri yetu ya Qur'an tunayoendelea nayo, kwamba minhu ayatun muhkamat, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Miongoni mwa zilizomo katika hizo aya katika hicho kitabu kuna aya zinazoitwa muhkamatun wa hiya wadhihu dilala. Wanachuoni wanatuambia muhkama maana yake ni zile zilizokuwa utambulishaji wake na dalili zake na ufahamishaji wake uko wazi, uhitaji tafsiri, sherhe ya kitu chochote kingine. Mfano, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad. Mfano, qul huwallahu ahad ni aya muhkama, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ukishaambiwa hivyo huna haja ya kutafuta, mbona sijafahamu ni mmoja vipi, mbona sijafahamu maana yake, ni muhkam. Ukiambiwa as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke wakateni mikono yao. Hizi aya ziko wazi kabisa, ziko wazi. Kwa hiyo aya zozote zilizokuwa zinazungumzia mambo, dalili zake ziko wazi, ndio ayat muhkamat. Na zile aya nyingi za muhkamat ni zile za sheria zinazozungumzia mambo ya kuswali, kufunga, kutoa zaka. Zimesha kueleza mambo ambayo hakuna haja ya kutafuta bayana zaidi na sharhe yake, ziko wazi. Lakini mutashabihat, mambo yanayozungumza mambo ya ghaib, mambo ya kiyama, labda mambo ya pepo, mambo ya moto, mambo ya sifa za Allah, ndo mfano wake ni kama ile aya ambayo imepita na sisi kule mwanzo wa Alif Lam Mim. Si ni aya ile, ni aya ya kwanza, lakini nini maana ya Alif Lam Mim? Nani ataniambia maana yake? Hakuna. Hata wafasiri wenyewe wanasema Allahu a'lamu bimuradi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua maana ya Alif Lam Mim ni nini. Wamejaribu tu wakakhtalifiana, wengine wakasema yani Alif Allah, Lam Latif au Jibril, Mim Muhammad. Wengine wakasema Mungu anataka kutoa indication kwamba hii Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, ndio maana Allah ameanza na herufi za Kiarabu, lakini hakuna anayejua uhakika wake au anayejua maana halisi ya muradi wa neno Alif Lam Mim isipokuwa Allah. Kwa hiyo ni katika mutashabihat zote zote, hurufu almuqatta'a fi awali sura. Ukiikuta herufi iliyo kama hivyo, Alif Lam Mim, Ha Mim, Yasin, Taha, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, Swad, Nun, hizo zote ni mutashabihat, kwa sababu umebabaika, unataka kutafuta zaidi bayana, kuwekewa wazi. Naam, na mfano wake pia miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni muhimu au muhimatu litashbih, miongoni mwa maneno ambayo unaambiwa, mfano Allah na mkono, utasikia katika Qur'ani inatajwa yadullah fawqa aidihim, mkono wa Mungu uko juu ya mikono yao.
Khalaqtu biyadayya, nimeumba kwa mikono yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal yadahu mabsutatani. Utasikia sifa kama hizo. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Mara nyingine utasikia inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi Allah anasema sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa sisi wangapi? Sisi, yani kuna Mungu zaidi ya wangapi? Kwa hiyo ukitaka kufahamu zaidi hizi aya zenye kukubabaisha au kukuchanganya wewe, unatakiwa ufanye nini? Hamluha ila almuhkamati au ala almuhkamati, zipeleke kule kwenye muhkamati, utapata kujua jibu lake. Kwa hiyo ukisikia Mungu anasema sisi, ukimuuliza mwalimu, kwani Mungu ni wangapi? Kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba, kuna Roho Mtakatifu. Qur'ani inasemaje kuhusu Mungu? Kwa hiyo tafsiri ya aya hizi itatafsiriwa na aya muhkama. Ipi aya muhkama itakayokuwekea wazi juu ya hakika ya Mungu kama ni wengi au mmoja? Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndio hiyo muhkama. Ukienda ukisoma katika aya nyingine unaweza ukapata utata. Si kwamba zile aya ni tata, wewe huwezi ukazifahamu kwa sababu labda hujafikia katika upeo fulani. Kama mfano, soma aya inayosema fa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Fa idha aradna an nuhlika qarya, tukitaka kukidamirisha, kukiangamiza kijiji, amarna mutrafiha, tunawaamrisha wale watu waliokuwapo pale, waliofitinika na mambo ya kidunia, waovu wao, wale mafisadi, fafasaqu fiha, wakafanya ufisadi na ufasiki, fahaqa alaiha alqawlu, ikawathubutikia wao kauli yetu, fadammarnaha tadmira, tukakidamirisha. Kwa hiyo ukisoma kwa makini aya hii utaona kama mbona amarna mutrafiha, Allah anasema tunawaamrisha wafanye machafu. Ina maana Allah anaamrisha watu wafanye machafu, kwa sababu aya sasa amarna mutrafiha fafasaqu, tuliwaamrisha wakafanya ufasiki. Unababaika sasa, unarudi katika ayat muhkama. Aya muhkama kule zinakuambia inna Allaha la ya'muru bilfahsha, Mwenyezi Mungu haamrishi uovu na uchafu. Kwa hiyo hapa lazima kutakuwa kuna hadh, ile staili ya balagha, kwamba kuna baadhi ya vitu vyenyewe unaona pale vimeondoshwa, lakini wewe bila kujua, mpaka ujuzwe, mpaka usomeshwe, mpaka ufahamishwe. Sasa mukadara wake na takdiri yake ni kwamba fa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha bitaati llah. Ili neno taati llah halipo pale, kwa hiyo kuna hadh, kuna kitu hapa kimeondoshwa, lakini hakipo. Utasema wewe unasema katika Qur'an vitu ambavyo havipo. Hapana, hizi ndio elimu ambazo unatakiwa uzijue katika usulul fiqh na balagha na majazi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo inakadiriwa kwamba tunawaamrisha wale mutrafiha bitaatillah, kwa taa ya Allah subhanahu. Maneno kama utayakuta kwa mengi, hasa angalia katika kitabu cha tafsiri Al-Jalalain al-Imam Sayuti au Suyuti, wazee wetu walikuwa wakisoma kila siku. Basi alif lam mim, Allahu a'lamu bimuradi dhalika ay hadha alkitab alladhi yatluhu Muhammad la raiba ay shak fihi hudan lilmuttaqin. Namna hiyo. Siku nyingine kuna ibara kamil inakuwa haipo pale, unatakiwa uilete wewe. Nyingine muqaddar, unatakiwa uilete wewe. Si unaona katika aya iliyopita ambayo tumesoma huko, nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qabl hudan linnas wa anzala al-furqan. Sasa hapo kana kwamba kuna sual, madha ala man alladhi, madha ala alladhina yakfuruna biayati llah. Hili swali halipo, lakini wewe kwa siyaqul kalam tara hadha sual liko wuduha shamsi fi duhaha. Ndio maana Allah baada ya hapo anakuambia innal ladhina yakfuruna biayati llah Lahum adhabun shadidun wallahu azizun dhu intiqam. Haya yote utayapata katika ulumu tafsir, utayapata katika qawaidu tafsir, utayapata katika ilmu ya kuweza kujua tafsiri ya Qur'ani vyema. Kwa ajili hiyo basi, katika aya za Qur'an kuna aya muhkamat na nyingine mutashabihat. Muhkama ni wadhihu dilala, mutashabiha ni khafiyu dilala. Hizi za mwanzo muhkama, dilala zake, dalili zake ziko wazi. Mutashabih dalili zake zimefichikana kidogo, kama haziko open kama hivi nyingine. Kwa hiyo ukitaka kuifahamu aya mutashabihat, ifahamu kwa kuipeleka katika aya muhkamat, utaelewa vizuri. Tumepiga mfano mmoja katika mifano ambayo unapaswa kuirudisha katika aya nyingi, na hizi muhkamat ni chache na mutashabihat ndio zinawezekana zikawa nyingi. Kwa ajili hiyo, maana ya al-ihkam moja ni al-manu', lianna hadhihi al-ayat muni'at an tadulla ala al-muradat au al-murad ghairi alladhi urid, ni zinakwenda katika pahala palipokuwa. Na miongoni mwa maneno yaliyochukuliwa kutokana na al-ihkam ni al-hikma, neno la hikma, kwa sababu mtu akiwa na hikma inamzuia. Alhikmatu tamna'uka an taf'ala al-umura ghaira almatluba ghaira mahmuda, unafanya mambo mazuri. Ndio maana bwana ana hikma. Hikma maana yake inakuzuia wewe kufanya ndivyo sivyo, kufanya mambo shadh. Manaak, hii hikma manaatka bi an taqa fi ma la yurdi, katika mambo ambayo hayaridhishi, yanda laha aljabin haya khajal, umezuiwa hikma. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa baadhi ya maneno katika hilo, akaambiwa waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hekima huyo amepewa kheri nyingi. Hikma ni jambo kubwa sana, ni jambo zuri, na ni jambo ambalo linamzuia mtu kufanya vichekesho, kufanya mambo yenye kuonekana sio mazuri katika jamii, kwa sababu una hikma, umezuiwa, umefungwa kutokamana na kuingia katika mambo ambayo sio mazuri. Lakini inaweza likaja swali ambalo ulama wamelitanabahisha sana katika Qur'an. Hapa inqasamat alayatu ila muhkamin wa mutashabih. Kama tunavyoona hapa katika aya hizi, Qur'ani imezigawa aya katika mafungu mawili, muhkamin wa mutashabih. Japo katika baadhi ya ulama pia wanatuambia kwamba hata hiyo mutashabih yenyewe yanqasimu ila qismain, mutashabih haqiqi wa ghair haqiqi, mutashabih iliyo hakika na isiyokuwa hakika. Kwa sababu gani? Nasema utakuta katika baadhi ya mutashabihat ambazo zinatokea, maana yake anasema hakuna kabisa njia ya kupata uhakika wake. Inqata'a ar-raja'u ila ma'rifati haqiqatihi la ya'rifu haqiqatahu illa Allah, kama hizo hurufu muqatta'a, kwa sababu hatukuambiwa maana yake, hatukuelezwa maana yake. Kwa hiyo istathara ilma dhalika alhaqu wahda, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kujua hayo mambo, ilmu hiyo. Sasa wema waliotangulia walikuwa wana madhhab ambayo bila shaka wamepokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amiruha kama jaat. Hapa lazima tuingie sasa katika mambo ya aqida, mambo ya aqida. Na sisi kutokea tumekuwa wadogo katika masomo ya aqida tukisomeshwa. Leo miongoni mwa mambo ambayo unayaona yamezua mizozo huko katika mitandao ni mambo ya aqida. Na watoto kutokea mwanzo wanatakiwa wasomeshwe aqida yao waifahamu. Nakumbuka wakati nina umri wa miaka kama 7 niko chuoni, mwalimu wetu Mungu amrehemu, ameshafariki, alikuwa akitusomesha aqidatul awam. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani alhamdulillahi alqadimi alawwali al-akhir al-baqi bila tahawuli thumma as-salatu was-salamu sarmada ala an-nabiy khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghayra mubtadi. Faba'du fa'lam biwujubil ma'rifa min wajibin lillahi 20 sifa. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa alimun ghaniyun wahidun wa hayy qadir muridun alimun bikulli shay. Hizi sifa za Allah, aqida. Anaweza akaja mmoja akataarradh, hadhihi aqidatu al-ash'ariyya, haulai firqa dhalla. Pita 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 pita. Iqra kutub al-ash'ira kwanza, watambue ashaira ni akina nani. Usije ukatoa mishipa yako ya shingo ukazungumzia watu ambao huwajui. Naam, hizi ni katika aqaida ambazo rasakhat fi uqulina. Aqida ni kitu muhimu sana, lakini kuna watu leo wamefanya haya mambo ambayo ya kuandikwa kwenye vitabu na kusomeshwa kwa walimu na wanachuoni, yadhribuna biha alawam min annas, yukaffiruna biha annas. Mtihani mkubwa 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 sana. Lakini moja katika mambo yanayoweza kukupa wewe silaha ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zile ayat mutashabihati ukazijua vizuri, na sifati za Mwenyezi Mungu ukazielewa vizuri, ukisoma au ukisomeshwa aqida. Moja katika mambo muhimu sana. Aqidatul awam imepewa jina hilo, aqida ya awam minan nas. Yani kuna vitu lazima tuvitambue. 20 sifa hizi ambazo wamezitaja, fabadu fa'lam biwujubi alma'rifa min wajibi lillah 20 sifa. Hapa nazungumzia katika aksamu zile katika aqli, si kwamba Allah yutasafu bihadhihi al-20 fahasb. Hapana, sifa za Allah ziko nyingi, lakini nakuzungumzia aksamu sio pahala petu hapa kusherehesha hivi vitu, lakini kitu muhimu kujua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa nazungumzia maujudun, Allah yupo, yani lam yasbiqhu adamun, hajatanguliwa Mwenyezi Mungu na kwamba hakuwepo tokea tangu na tangu. Kwa ile awwalu wal akhiru, al awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya, Allah yupo. Ndio maana unaweza ukapata ishkalati nyingi kama hukuingia katika somo hili ukazijua sifa na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala na namna alivyosifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqidatul awam ni moja katika hata al-aqida at-tahawiyya, ambaye sote aqida at-tahawiyya tunaamini kwamba imeandikwa na watu katika salafu salih. Alipomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye aqida al-Imam Abu Ja'far anasema ta'ala 'anil hududi wal ghayati wa 'anil a'dha'i wal arkani wal adawati la tahwihi aljihatu sitti kasairi almubtada'ati. Nenda katika aqidatu tahawiyya uyaone haya maneno. Anasema Mwenyezi Mungu katika sifa zake, taala, yuko mbali sana, amesafika, tarafa, hayupo kabisa na sifa za upungufu wa anil hududi, kwamba Mungu ana mpaka. Yani huwezi ukasema Mungu ni kutoka hapa mpaka hapa, hizi ni had, la hadda lah, hana mpaka Allah. Taala anil hududi wal ghayat, au kutoka hapa mpaka kule mwisho wake pale, hana Mwenyezi Mungu hivyo vitu. Hivyo vitu ni vya wanadamu. Huyu ana futi 5, huyu ana futi 2, huyu ana futi 3, huyu ana mita 6. La, taala Allah hizi zote hana hizi, wala sio katika hizi, ni mapungufu. Haya ni mambo ya wanadamu, viumbe. Taala anil hudud wal ghayat, naam, wal arkan wal a'dha wal adawat. Allah hana viungo, usimtie viungo Allah subhanahu wa ta'ala. Taala anil arkan wal a'dha. Allah sio jism, Allah sio mwili.
Hivi vyote utavijua ukisoma aqida sahihi. Kwa hiyo kusema kwamba Mungu ana kiungo fulani, Mungu ana kiungo kama, lakini sio kama kiungo cha fulani, usiingie katika hapo. Utakwenda pahala, utafika, utamfanya Mungu ni jism, ukaingia katika wale mujassima ambao wamemtia Allah subhanahu wa ta'ala viungo. Imam Tahawi katika Salafi, katika wema waliotangulia, anakuambia taala anil hudud wal ghayat anil arkan wal a'dha wal adawat. Tena si hayo tu kwamba Allah kaepukana na hivyo, anasema la tahwihi aljihatu sit, Mwenyezi Mungu hayamkusanyi yeye yale majiha sita, north, south, east, west, juu, chini. Hivi vitu vyote sita hivi tulivyovizungumza, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, juu, chini, havimkusanyi Allah kwamba Mungu yuko katikati yao. Anaona anakupeleka kutaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, Allah yukoje, Allah yuko vipi. Ndio maana unasomeshwa aqida, unaambiwaje? Fakullu ma khatara bibalika fallahu khilafu dhalika, kila chenye kupita katika akili yako na ubongo wako kuhusu Allah, tambua kwamba Allah yuko kinyume na hivyo. Si unakaa mara nyingine unawaza huyu Mungu sijui ikoje, iko vipi vipi, sijui kama fulani au nani, si inapita mara nyingine katika akili yako. Anakuambia kila linalopita katika moyo wako na akili yako, Allah hayuko hivyo. Sasa mbona tunasoma katika Qur'ani Mungu akaja au Mungu akasikia, Mungu akasema, mkono wa Mungu au fi dhulalin min alghama, nini maana yake? Sasa hizi aya ni mutashabihat, wezi peleke katika nini? Muhkam. Muhkam inasemaje? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani Mwenyezi Mungu na kitu chochote, na yeye anasikia na anaona. Kwa hiyo nuthbitu lahu sifata as-sam'i wal basar, tunathibitisha sifa zote alizojisifu Mwenyezi Mungu nazo, lakini tunazitambuaje? Tunazijuaje sifa hizo? Ala dhawi laisa kamithlihi shay, tunazifahamu kwa kuambiwa hafanani na mfano wote. Tunazifahamu na maneno yale, walam yakul lahu kufuwan ahad, hakufanana Mwenyezi Mungu na kitu chochote, hafanani. Naam. Kwa hiyo ukipata kujua baada ya muhkam na mutashabih, ukapata ishkalat kwa kuchanganywa katika ayat mushtabihat, irji ila almuhkamat, utapata jibu lako sahihi. Naam. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, mawjudun lam yasbiqhu adla, lam yasbiqhu adamun, hakutanguliwa na kutokuwepo, yupo na ataendelea kuwepo na hana mwisho, la intihaa li baqa'i, kwamba yupo lakini kuna siku atakuwa hayupo tena. Hapana, ataendelea kuwepo. Allahu akbar. Sasa hizi utakwenda kuzikuta kwa wingi ausafu zake Allah kama alivyokupa. Kisha anakuambia mukhalifun lilkhalqi bilitlaq, itlaqan, Allah hafanani na viumbe vyake. Katika aqidatul awam, mukhalifun lilkhalqi bilitlaq, yani unavyomuona kiumbe, viumbe alivyowaumba Allah, usije ukamfananisha yeye na viumbe vyake, liannahu la yushbihuhum, yukhalifuhum itlaqan, laisa kamithlihi shay. Insha Allah huenda katika baadhi ya vipindi vyetu hapa katika Sheikh Othman TV channel na Zanzibar Cable tukapata vile vile miongoni mwa masomo ya aqida, kupata kujua na kusomeshwa aqida yetu, tupate kumjua zaidi sifa zake Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba haya masomo yalikuwa hayaibuliwi mbele ya watu awamu, wanasomeshwa tu wanafunzi madaris, bahala, vitabuni, kwa wale ambao wanajua. Watu waliokuwa wapo awamu wanajua tu kwa ile wanasema kwa kawaida tu, wanajua Mungu yupo, Mungu ndo mwenye nguvu, ni uwezo, hakuna mwenye nguvu zaidi yake. Hili ni jambo la fitra. Kwa Kwa hiyo kwa fitra mtu anajua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Kuingia detail na deep, kwenda kuwasokomeza watu katika mambo kama hayo wakati hakuna kitu kama hicho katika elimu za kupokea haya, ni kuwatafutia balaa. Na ndio maana unaona leo watu wanatusiana, wanatukanana, wanakufurishana, wanabidishana, wanafasikishana kutokamana na mambo ya aqida yaliokuwa ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo ulama walitanabahisha baada ya kusema kwamba tanqasimu al-ayatu ila qismaini, ila almuhkamati wa ila almutashabihati. Inagawika katika sehemu mbili. Almuhkamat ni wadhihu dilala, walmutashabihat ni khafiyu dilala. Huenda ukaja ukakuta katika baadhi ya aya zinasema hivi: Alif Lam Mim kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ipo aya inasema hivi, Alif Lam Mim kitabun uhkimat ayatuhu. Kitabu, aya hii inakupa indication kwamba aya zote za Qur'ani zilizokuwa katika kitabu uhkimat, kwa hiyo zote ni muhkamat. Sasa kwa nini hapa imesema kuna aya minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat, wakati ile aya kule inasema alif lam mim, sema alif lam ra kitabun uhkim au hamim, vitu kama hivyo, kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Hii sura Fussilat inasema kitabun uhkimat ayatu. Sasa mbona hapa kitabu uhkimat ayatu na kule ziko aina mbili? Hapa kitabu kizima, kule zinagawika aina mbili. Lakini pia ukiacha aya hii, kuna aya nyingine kule inasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan. Allahu, Mwenyezi Mungu ameteremsha ahsana alhadith, maneno matamu mazuri, kitaban, hichi kitabu Qur'ani, mutashabiha, ayat zake mutashabihat. Sasa hapa napo kitabu ni mutashabihat, aya zake pale ni muhkamat zote, kule zimegaika sehemu mbili. Kaifa tafhamu min hadhihi alayati thalathati kulliha, utazifahamuje hizi baada ya kwamba hapa ushasomeshwa kwamba nazzala alayka alkitab, amekuterem, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Umefahamu kwamba baadhi ya aya ni muhkamat na nyingine ni mutashabihat, lakini kule unaambiwa kitabun fussilat aya, kitabun uhkimat ayat, zote ni muhkama. Na hapa nazzala ahsana alhadithi kitaban, Allahu anzalaha ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ayatin mutashabihat, zote ni mutashabihat. Sasa je, ni mutashabihat zote au je ni muhkamat zote au minha ayatun muhkamat wa ukhra mutashabihat? Which is which? Ulama wamekupa jibu lako, usibabaike. Aya zipo muhkamat ambazo ni wadhihu dilala na zipo mutashabihat ambazo ni khafiyu dilala. Ama uhkimat ayatuhu kule, ihkam huna sio maana ya ile ihkam pale katika wadhihu dilala. Ihkamu ya hapa ni ile lugha tuliyoizungumza kwamba zote ni madhubuti, zote zimekingwa, zote ni safi, zote ni nzuri. Ihkamu ya hapa sio ile ihkamu ya pale. Kwa hiyo umeondosha mushkil. Na pia mutashabihati ya hapa, ahsana alhadithi kitaban mutashabihat mathani, hapa sio ile ya kule. Mutashabihati yani zinafanana fanana. Kisa cha Musa utakiona hapa kinafanana na pale, zinafanana katika ujumbe, zinafanana katika mambo mengi. Mutashabihati hapa ni ya kuigana, kufanana, kuwa kama zinazungumzia message moja, ndio mutashabihati hapa. Mutashabihati ya kule ndio hizo zilizokusudiwa za khafiyu dilala. Kwa hiyo maana kwa ufupi hiyo itakutoa wewe katika ili janga la kuweza kufikiri labda kuna contradiction katika aya za Qur'an. Kwa yule ambaye hawezi akasoma vizuri aya za Qur'ani kwa utulivu, ndiye anayeebuka na kuja kusoma, nimeona mapungufu chungu nzima. Si leo unawasikia kuna watu kuja, bwana, katika Qur'an kuna aya inasema hivi lakini nimeona hii aya inagongana na hii, hii inasema hivi na hii inasema hivi. Haya si mambo ya leo wala ya jana, yalianza huko zamani, lakini ukiyachunguza sana ni mtu ambaye hakuzama katika bahari na kuja kuchukua baadhi ya vipande vidogo vidogo tu vya aya. Mfano akasema fawailul lilmusallin, alafu akanyamaza. Kwa hiyo adkhala almuslimina fil wail, adkhala almusallina fil wail, lakini maliza aya alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hiyo turudi katika tafsiri ya ayatul muhkamat, hunna ummul kitab, hizo ndo asli ya kitabu, ndio mama wa hiki kitabu. Wa ukhar, na nyingine mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upotofu. Zayghun ni kupinda. Kuna watu katika nyoyo zao kuna upotofu tayari. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao huwa wanazifuatilia fuatilia zile aya ambazo ni khafiyu dilala. Wao kazi yao ni hiyo tu, wanazisoma zile, wanazipeleka hizo katika jamii. Hey, angalia hapa, Mungu ana mkono, Mungu hivi, Mungu hivi. Yani wao so kitu kikubwa kwao ni kwenda sambamba na kuzitoa zile aya zilizokuwa mutashabihat na kuanza kufitinisha nazo watu. Ama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuatilia zile zilizokuwa mutashabihat. Lengo lao nini? Ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili, kwa sababu ya kutaka kufitinisha watu, kuwaingiza watu katika fitna na kutaka ta'wil. Ta'wili yani kujua hakika yake. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na uhakika wake hasa hakuna mwenye kujua isipokuwa Allah. Unajua we maana alif lam mim, uhakika wake. Sasa unafuatilia fuatilia zile zilizokuwa mutashabihat na unaziacha zile muhkamat. Wapo watu kazi yao ni hiyo. Al-Qurmuti Al-Jannab, Abu Tahir Al-Jannabi Al-Qurmuti, huyu mtu huyu muhifadhini vizuri vijana talabatul ilm, ni mtu hatari. Katika mwaka 317 hii katika Daulatul Abbasiyya alitokezea mtu katika Al-Batiniya akaenda kufanya fujo Al-Kaaba, akauvunja mlango wa Al-Kaaba, akaliiba Hajarul Aswad, likatoweka Hajarul Aswad kwa muda wa miaka 22 halipo. Akawaua mahujaji zaidi ya 30,000, akawatupa ndani ya kisima cha Zamzam, akaua kila aliyemuona pale. Alifanya fujo sana. Alafu akasema, Muhammadul Makki aliwaambia nyinyi, anasema Mtume Muhammad, man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia Maka amekuwa salama, ana amani. Haya, salama hiyo iko wapi? Na nimekuchinjeni nyote, amani hiyo iko wapi? Unaona, anafuatilia aya ambazo kidogo zina kama umebabaika hivi, yeye ndo ana yuthiruha. Pale pale akasimama mmoja katika watu walikuwa wanajua tafsiri ya Qur'an vizuri, akamwambia wewe ni jahili, huyu bwana kajiandaa, hata akiuawa hakuna neno. Akamwambia hizo aya ni khabar yufidu al-insha, inna min durubi al-balaghati fi al-Qur'ani an ya'tiya al-khabar ala sighati, an ya'tiya al-insha ala sighati al-khabar. Hizi aya ambazo umezisoma wewe, waman dakhalahu kana amina, ni insha, lakini imekuja kwa sura ya khabar, kana kwamba Allah anatoa habari, lakini hatoi habari, Allah anaamrisha. Maana yake anasema ayuha almuslimuna aminu man dakhala alharam, kwamba sisi wajibu wetu anayeingia hapa tumpe amani, tusimfanyie vituko. Kwa hiyo ikiwa itatokea kama mtu kauawa akapigwa vita ndani ya haram, kosa sio la Allah, kosa ni letu sisi ambao tumeshindwa kumpa amani mtu. Inshallah tutakuja kuendelea kesho, wakati wetu umekwisha, tutaanzia hapo, na Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika salihin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.